Jia japo sio milele, ili mradi niwe nawe ma milima na mabonde nikuvushe, kwenye giza washa taa, wanachonga sana nipate ukilima, maombi yako kinga na ringa, nitasimama kama shujaa. Wanokonoko wanaleta chokochoko, asararu na wapiga mbwa koko, Fast and Furious, maisha na muziki mindo genius, madini yangu Diamond, nimekupata kama zali, ndito usipagawe na baskeli, sina pikipiki njoni kuendeshe na farasi, venye tunaendana twende pamoja paka mwisho wa safari, venye tunaendana twende pamoja paka, japo sio milele, ili mradi niwe na wewe we, japo sio milele, ili mradi niwe na wewe we. Hiyo ni mojawapo ya ngoma ambayo ni kama love story, ila kwa game ninayofanya sasa hivi mimi nafanya game ambayo ni inahusu sana mambo ya life na wa inspire vijana kuhusu kupambana. Ya hiyo nimetoa tu ili muone kwamba watu wa hip hop tunaweza kufanya, tunafanya mavitu ya love pia hivyo, lakini ni kutokana na moment ya.
Jitambulishe, nataka kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa DC Voiceful, ni mwanamuziki wa hip hop. Hip hop nimebase kwenye storytelling. Ya ngoma yangu ya kwanza inaitwa Maisha ni Vita. Maisha ni Vita niliandika kutokana na vijana wengi tunapitia wakati mgumu kwenye kutafuta, tunapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo zile feelings zikanijia, ndo nikaandika ngoma Maisha ni Vita. Kwa hiyo kwa mpambanaji wote, kijana mwanaharakati, akisikiza ngoma ataielewa, yani ataielewa namaanisha nini. Hivyo nimejaribu kuelezea kwa ufupi maisha ni nini, maisha upambanaji hivyo. Ya napenda kufanya muziki wa hip hop kutokana na asili yangu. Najua tofauti za kibiolojia ndo zinatufanya tuwe tofauti na wanamuziki wengine, especially Arusha. Ya tofauti za kibiolojia ndo zinatufanya tuwe tofauti. Kwa hiyo mi nafanya vitu vingi kwa hisia. Ya kama labda nikaa kwenye hisia labda za kimapenzi nini, umeona? Napendelea zaidi labda kama natunga nyimbo ya kimapenzi labda iwe labda namtungia mke wangu mimi. So natunga labda kwa sababu ya mtu fulani, labda mchumba wangu. Natunga kwa sababu ya mke wangu, mke aliyenizalia watoto. Kwa hiyo kuhusu hilo kwa sasa hivi bado sijafikiria. Kwa sasa hivi nafanya tu game ambaye na inspire tu vijana kuhusu maisha nini kwa ujumla. Game mpaka sasa hivi na yani kiufupi kwenye game tuseme sasa hivi na kitu kama mwaka. Kitu kama mwaka. Kwa sababu ngoma ambayo nimetoa sasa hivi ina miezi 6, ila harakati za muziki nimeanza kama kitu mwaka miaka miwili nyuma hivi. Nimeanza harakati nyuma kidogo. Hip hop ni watu wengi ambao unakuta labda anafanya nao kazi. Mara nyingi unakuta hata ile ongea yangu nakuwa napenda kupangilia maneno. Majamaa wananiambia wewe chali una kitu nini hivyo, kwa nini tu usiingie studio hivyo. Nakumbuka ilikuwa ni 2018, ilikuwa Coca-Cola alikuja chuoni, ilikuwa nikiwa form 4. Coca-Cola alikuja pale, machalio kutokana na jinsi ninavyokaa kaa na kuwa na chana chana mara nyingi, machalio kanishauri panda bana, nikapanda pale nikachana nini fresh. Kumbuka tulikuwa visoda soda na vi-t-shirt. Hivyo changamoto zipo nyingi ambazo tunavipitia sisi, especially watu wa sanaa, watu wa muziki. Muda mwingine kuna wakati kuna watu sio lazima wakukubali kwenye maisha, kuna watu watakukataa, lakini kuna watu pia watakukubali tu jinsi ulivyo hivyo hivyo. Unajua sio kila mtu anatamani kuona kesho upo mahali fulani. Ila kuna ambao kwa namna yoyote yani wanakuwa wanakuombea mema, wanatamani ufike mahali fulani. Kwa hiyo changamoto zipo, hustling za maisha zipo, na hamna changamoto yoyote ile iliyowahi kunikatisha tamaa. Ya japo zinaumiza, Ila sitaki kukata tamaa labda kusema sanaa sijui nini. Brother, especially kama Arusha, yani inafika mahali unaweza ukapanda jukwaani brother, yani unashushwa yani. Yaani wakubwa wana ile desturi fulani hivi kama wanafinya fulani, wanafinya, wakishakuona una kitu wanafinya. Kwa hiyo ndo hivyo, si ndo wale ambao tumechagua tu kupambana wenyewe, yani kupambania ndoto zetu hivyo. Origin yangu mi kabisa mimi, my origin is Maasai. Mixing na mama ni Mchaga, baba Masai ya Liza. Kwenye familia yetu kwa watoto wanne. Watoto wanne ambao mimi nikiwa ni mtoto wa tatu. Kwenye swala la jina langu mimi, jina langu natokana na mtaa. Yaani nawakilisha mtaa, nawakilisha familia, nawakilisha Arusha, nawakilisha Tanzania kwa ujumla na Afrika. Ya, kwenye familia hamna mtu anayeimba, ila kuna karakta za artist ambao brother yangu mimi anapenda kuchora. Brother yangu anachora sana. Brother yangu anachora vizuri. Labda imetokea sijui ni bahati, ila kwenye familia mimi ndo mtu ambaye nimejikuta na naweza kuandika, naweza kuimba hivyo kuchana. Yaani hapo kiufupi kwa wasanii ambao tunaweza kuwaficha, ambao mimi naweza kuwaficha ni wengi sana, ni wengine ni wakubwa, wamesha content, ana content kabisa kwa kile anachokifanya, ni mziki mwingi anaofanya, anafanya mziki ambao Arusha inataka, Arusha inaonekana kama ni wauni sana. Umeona? Jamii inaonekana kama vile jamii ya kiuni. Umeona? Hivyo na wengine wengi wanaofuata kama wadudu. Unaona? Wanafanya Arusha inaonekana Arusha ni ya wahuni. Lakini Arusha ni watu fulani poa tu yani, hatunaga kwere na mtu wenyewe. Tunaga kwere na mtu. Ila ukituzingua tunakuzingua. Hivyo tu yani. Wapo wengine wengi ambao wananikunjia, sitaweza kuwataja. Wanakunja yani, unakuta yani hata ile salamu nini, mkapeana kabisa namba, baadaye ukamtafuta. Unaona kama vile anakuyeyushia yani. Unajua si wasanii lazima tuwe na system fulani ambaye yani tunakuwa tunasaidiana mawazo nini. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mwingine yani afunguki. Yani akiwa anakuelezea kitu afunguki kama inavyotakiwa. Hivyo tu. Ya, wapo wengi wanaozingua na wapo pia ambao hawana kwere wenyewe. Msanii ambao ameniinspire kuingia kwenye hip hop. Yani kwanza mimi msanii wa kwanza kuniinspire ni Nacha. Nacha, Professor J. Hao ni wasanii ambao wamenivuta mimi kuingia kwenye game. Pia kwa Arusha hapa nafuatilia sana Weusi. Weusi na jamaa fulani hivi ambao sasa hivi hayupo hapa Arusha. Ya, mi nachopenda kuambia ni kwamba talent ndo hizi hizi. Vitu ndo hivi vya nyumbani. Kwa hiyo wao wanasupport vitu vya nyumbani. Wasupport vitu vya nyumbani. Tufike mbali. Yaani ili tufike mbali kesho, kesho na kesho kutwa. Lazima usupport watu wa nyumbani. Yeah. HRP HOP H I P H O P. Yeah. Ukweli Mungu ni mwema kila wakati. DC legendary, voice full ni kama Petro, hivyo huwezi kunikosa na beto kiunoni. Mepulizwa tarumbeta, tokeni Misri twendeni Kanani. Sababu zimefika zile siku ambazo huwezi kujua yupi mtakatifu, yupi mtaka vitu. Binadamu wamekuwa kama mbwa mwitu, mchana wamegeuza kuwa usiku. Makanisa yanafuka moshi, waumini wamepigwa upofu hawaoni. Kama huwapendi watu, usisubutu kuangalia nyota za angani. Usipozishinda tamaa za mwili huwezi kuingia peponi. Tubuni na kuamini Injili, amkeni msali, msiingie majaribuni. Miadarati. Namshukuru Mungu kwa upande wangu mimi kwenye kuandika mistari, kwenye kuchana, sitegemei hivyo vitu. Na Watu wengi nao kaa nao kwenye mziki wamenizunguka wanafanya hivyo vitu, ila mi sitegemei hivyo vitu. Vishawishi yani kama ni kuharibikiwa, yani unajua mtu anaharibikiwa kwenye umri fulani, lakini kuna umri tu ukifika, yani mtu hawezi tena kukuvuta labda ukabadilika tabia hivyo. Malengo yangu yani kwa baadaye, yani mziki wa Arusha, especially Arusha, huo ni mziki fulani ambao unasikilizwa kimataifa, na kama labda Mungu atajalia, labda akaniwekea mkono, natamani yani kesho na kesho kutwa mimi na mimi niwe nanyanyua vijana. Niwe na industry yangu ambayo nanyanyua vijana wanajulikana wametoka kwenye brand yangu mimi, hivyo vijana wajitafuta. Hapo pagumu kwa sababu wote wakali pia. Wote wakali. Hapo kwenye game labda useme hapo Joe nitafanya naye kazi. Ya, unajua kwenye mziki tunaangalia hatua ambazo mtu amepiga. Umeona? Tunaangalia hatua ambazo mtu amepiga kama hivyo. Ndo yani sio kila mtu unaweza kufanya naye collab. Yeah. Kwa upande wao wana mafanikio, yani wana mafanikio yao ambayo unajua kila mtu ananufaika na mziki kwa namna fulani. Ila kuna yale mafanikio ambayo unajua kwa sababu mtu huyu mtu kapiga hatua, hata kwenye game akiondoka leo ni pengo. Yeah, ni pengo. Huwezi fananisha mziki ambao Fidovato anafanya na Joh Makini. Na huwezi fananisha mziki ambao labda JCB anafanya na Joh Makini. Yaani ni uongo. Yani kwa mashabiki, yani kiufupi, yani mashabiki wengi wenye akili naomba waendelee kutufuatilia watu wa hip hop. Kwa sababu watu wa hip hop tunafuatiliwa na watu wenye akili. Yeah, kama mtu ana akili, yani akili yake haina ubongo. Sasa tukasema hivyo, yani hawezi fuatilia muziki wa hip hop. Ila kwa mtu mwenye maarifa mazuri, mwenye uelewa, ndo anaweza akakaa akatulia akasikiliza muziki wetu sisi. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kaa kwenye ranki ya kusikiliza muziki yetu, na nawashukuru pia mashabiki wengi wanaotufuatilia, wanaonisupport hivyo. Hapo YouTube napatikana kama DC Voiceful, na TikTok hivyo hivyo DC Voiceful, na nani ukija Facebook na Instagram natumia DC Voiceful. DC Voiceful kwanza imetokana na DC, kwanza ni kama ni jina la familia lile, jina la familia. Ambao jina la familia limecreate mtaa. DC kwa upande wa familia DC yani ni jina la father ambao amefupisha jina lake Dismas, akawa anajiita DC. Yeah. Ambao lile jina lilileta mtaa. Kwa hiyo wakati unakuja nyumbani ukiulizia tu bondeni kwa DC unapapata. Yeah. Hivyo kwa hiyo jamaa akanishauri bana, kwa sababu mwanzo nilipokuwa naanza game nilitaka nijiite Frank the Truth, ambao ni jina langu kabisa mimi Frank. Lakini jamaa akaniambia, hapana bana, kuliko ni ufanye hivi, bora ubebe mitaa, bora ubebe Arusha kwa ujumla. Yeah, kwa hiyo ukispeli jina langu mimi la kimuziki DC Voiceful, utakuta hapo imebeba Bondeni DC, imebeba DC Family, imebeba Arusha DC na Tanzania kwa ujumla. Hivyo tu.